Shalom na Mungu aweze kuwabariki tena. Basi natumaini tena kwamba tunaendelea vizuri kwa neema ya Mungu, na kama jinsi nilivyoahidi kwamba nitakuwa tena na kipindi cha sehemu ya pili kuhusiana na nafasi ya ndugu Joseph Branham. Kama jinsi mnavyoona hapo kwenye skrini yetu, huyo ndiyo ndugu Joseph Branham ambaye leo imekuwa changamoto anapozungumza, tumrudishe ndugu Branham mimbarani. Swali ni kujiuliza kabla ya kwenda kubisha na kwenda kudiscuss kwa ajili ya huyu mtu, kwa nini tu ndugu Joseph Branham, na kwa nini huduma ya kanda, na kwa nini asimame na huduma ya kanda? Kwani yeye ni nani ili aseme na watu waweze kumsikia? Mara mingi tusipojua mtu anayezungumza ni nani, tunakuwa wepesi sana kuweza kuzungumza chochote kile ambacho tunaweza tukazungumza. Lakini maadamu ukishamjua yule anayezungumza ni nani, inakuwa ni rahisi sana kuweza kutii na kufuata kile ambacho kinachozungumziwa. Kabla hujaanza kubishana na kusema mambo mengi, ni vema ukarudia huko mwanzo ukajiuliza kwanza, huyu ndugu Joseph Branham ni nani na kwa nini yeye asimame na kwa nini huduma ya kanda? Na ndio maana kwa neema ya Mungu nimekusanya baadhi ya nukuu ambazo nabii amemzungumzia ili atakapokuwa anasema tujue kwamba ndugu Branham mjumbe wetu amemzungumzia, na amemzungumzia kwa lipi hasa, yeye ni nani, nafasi yake ni ipi kwenye ujumbe. Basi tutachukua Biblia moja kwa moja katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Biblia inasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekeo. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akisimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Amen. Naenda kwenye Luka sura ya 24 mstari wa 25. Huyu ni Yesu anawaambia wale wanafunzi wake ambao walikuwa wanafanya njia baada ya Yesu kufa. Biblia inasema akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Huyu ni Bwana Yesu aliwatokea wanafunzi wake. Walikuwa wakistaajabu yale yaliyokuwa yakitukia, matukio yalikuwa yakifanyika kwa sasa. Walikuwa hawayatambui kwa sababu walikuwa wamekosa ufahamu ya kuamini yote waliosema manabii. Na leo tutakwenda kuona kwamba watu wamekosa ufahamu ya kuamini yale yote ambayo mjumbe wao wa wakati wa mwisho amesema kuhusiana na ndugu Joseph Branham. Bila kuwachosha, nitachukua nukuu yangu ya kwanza. Naamini huko mnaiona vizuri. Ilihubiriwa mwaka 55 mwezi wa 11 tarehe 11, paragrafu yake ya 61. Iko katika Kiingereza, lakini nimejaribu kuweka kwenye Google Translate ikatupatia tafsiri ya Kiswahili. Sikiliza, nina mvulana mnene kijana nyumbani usiku wa leo mwenye umri wa miezi 5. Nyote mnakumbuka unabii juu yake. Ulimwengu wote ulinicheka na kusema, nilidhani utakuwa na Joseph anakuja. Mungu alisema anakuja. Alifika hapa. Nina mvulana hapa mwenye umri wa miaka 19, msichana mdogo hapa nje 4 na mmoja 8. Unaweza kusema chochote kuhusu mimi na itakuwa sawa. Sijali unaniita nini, lakini usizungumze juu ya watoto wangu. Usiwe mwema kwangu, kuwa mwema kwao. Na Mungu anahisi vivyo hivyo. Hawa ni watoto wake. Inabidi tu.
Tuwe wema sisi kwa sisi. Tunapaswa kuwa waaminifu sisi kwa sisi. Inabidi tuwe wema sisi kwa sisi. Tunapaswa kuwa waaminifu sisi kwa sisi. Je, watu wanawezaje kutokuwa waaminifu wao kwa wao kisha wajidai kuwa Wakristo? Ni zaidi ya mawazo yangu. Unawezaje kukosa uaminifu kwa ndugu yako? Unawezaje kudanganya kitu au kingine na kumkataa ndugu kwa sababu tu hakubaliani nawe katika jambo fulani? Lo, ndugu, nakwambia. Tunaendelea. Niko katika maswali na majibu sehemu yake ya tatu, ilihubiriwa mwaka 64 mwezi wa 8 tarehe 30 asubuhi, paragrafu yake ya 357. Hey, si ni la ajabu? Hey, ninampenda yeye moyoni mwangu, ninampenda kama naujua moyo wangu, naamini hata ninyi pia. Kwa hivyo pamoja sisi tu watoto wake tunapendana. Sasa siwezi kumpenda yeye pasipo kuwapenda ninyi, na kama nikisema kuwa ninampenda yeye nami siwapendi ninyi, Biblia ilisema mimi ni muongo. Ona, na kama mlitaka kunipenda mimi au kupenda jamaa yangu, chaguo liliokuwa ninalotaka ninyi mfanye, mnipende au mpende jamaa yangu, mpende jamaa yangu. Ningefurahiwa kama mngalimpenda Billy Paul kuliko kunipenda mimi. Kama ikifikia chaguo la kuamua la namna hiyo, ningefurahiwa mkifanya hivyo. Na watakeni msikize, kwa sababu Billy si mhudumu, lakini nataka msikize mimi yale ninayowaambia. Lakini wakati ukitaka kumpenda mtu fulani, kuwapenda sana, useme nataka nimpende mmoja wenu, wewe au Billy, mpende Billy. Ona, Mungu ajisikia vivyo hivyo kutuhusu sisi, nasi hatuwezi. Ndipo najua kuwa huwezi kumpenda Billy pasipo kunipenda mimi, kwa sababu yeye ni sehemu yangu. Ona, kwa hivyo siwezi kumpenda Mungu pasipo kuwapenda ninyi, kwa sababu ninyi ni sehemu ya Mungu, nasi tunapendana. Nadhani ni ajabu mno. Je, hamuoni kwamba nyimbo ni kitu kizuri baada ya kupata haya, kujibu maswali haya ambayo yanatuweka katika mbano? Lo, halisi mno. Tunaendelea kusoma. Nachukua kwenye ujumbe unaitwa Na Tumuone Mungu, ulihubiriwa mwaka 59 mwezi wa 11 tarehe 29, paragrafu yake ya 16. Wengi wenu mmesikia habari za Joseph, sivyo? Waafrika hivi majuzi walimtumia koti dogo lenye rangi kadhaa. Nilimwona miaka 6 kabla hajaja. Wakati daktari aliposema kamwe hautompata mtoto mwingine, tusingeweza kumpata. Ilibidi watoto wetu wazaliwe kwa upasuaji. Mama yangu, watu wa mke wangu wako hivyo, wao watoto wao wote huzaliwa kwa upasuaji. Naye Bwana aliniambia ya kwamba nitampata mtoto huyu mchanga. Wakati daktari alisema isingewezekana, alisema kamwe isingewezekana. Nikasema itakuwa kwa vyovyote vile. Nasi tukangojea kwa muda wa miaka 4 baada ya ono kutokea kwamba ningempata mvulana, nami ninapaswa kumuita jina lake Joseph. Naendelea 17 kwenye huo ujumbe. Ndipo baada ya hapo kulikuwako na msichana mwingine aliyezaliwa. Kila mtu akanicheka na kusema, ulimaanisha Josephine? Nikasema la, nilimaanisha Joseph. Akiwa ni mvulana, labda atapachukua mahali pangu nikiisha kuondoka. Yesu akikawia.
Amen. Basi miaka 4 zaidi, daktari alikuwa na hakika kamwe kusingekuwako na mwingine. Miaka 4 zaidi, Joseph akawasili. Amen. Amen. Joseph akawasili. Paragrafu yake ya 19. Nashangaa nami endapo ungeweza kumwinua juu kwa dakika moja. Ninataka waone vile mvulana huyu tayari yuna roho ya unabii juu yake. Naye simama kidogo tu Joseph. Huyo hapo vema. Kusanyiko linashangilia. Yeye ni kama mama yake mwenye soni. Nitaweka picha yake tena. Ni huyu hapo ndugu Joseph ambaye alizaliwa baada ya unabii fulani ambao Mungu amempatia ndugu Branham. Na anaambia kusanyiko, anamwambia ndugu Joseph, simama wakuone. Alafu muonesha, kisha anasema ana hali kama ya mama yake. Anasema pia tayari roho ya unabii iko juu yake. Naendelea. Naenda kwenye paragrafu yake ya 21. Nitawaambia kilichotukia. Tulikuwa mbali, yeye ana umri wa miaka 4 sasa, lakini alikuwa na 3. Tulikuwa mbali, naye akasema baba, nami nikasema naam kipenzi. Akasema David, huyo ni yule mvulana aliyekuwa kiwete naye akaponywa, mwana wa Bwana Woods anayeishi jirani yetu. Akasema nilimuona amepata ajali akiendesha pikipiki. Yeye hata hana pikipiki, nayo ikaujeruhi mguu wake, akararua nguo zake mkono wa kuume. Nikasema hiyo ilikuwa ni wapi kipenzi? Sikiliza hiyo story kisi inavyoendelea. Kasema kaa kwenye ile njia ya miguu kutoka mahali tunapoishi. Ndipo siku 3 baadaye mvulana mmoja alipita kule kutoka Kentucky akiendesha kipikipiki, naye David akashuka kwenye ile njia ya miguu na kujeruhi upande wake wa kuume na kuzirarua nguo zake, jinsi tu Joseph alivyoliona. Amen. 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 Paragrafu ya 23. Nilipomweka wakfu kwa Bwana ile asubuhi, kulikuweko na watoto wengi wachanga waliosimama, nao walikuwa na mama pamoja nao madhabahuni. Nilipomchukua Joseph mikononi mwangu, pasipo kuwazia niliyokuwa nikisema, nilisema, Joseph mwanangu, wewe ni nabii. Hilo ndilo ombi langu kwa vyovyote vile, nami ninaamini itatimia, kwamba Mungu atachukua kila kitu alichopata kunipa mimi na kukijumlisha maradufu mara maradufu na kukiweka juu ya mvulana huyo. Ndipo nitakapoondoka, yeye atapachukua mahali pangu. Nitarudia taratibu. Nitarudia taratibu. Paragrafu yake ya 23. Huyu ni ndugu Branham anazungumza. Anasema, nilipomweka wakfu kwa Bwana ile asubuhi, kulikuwa kuna watoto wengi wachanga waliosimama, nao walikuwa na mama pamoja nao madhabahuni. Nilipomchukua Joseph mikononi mwangu, pasipo kuwazia nililokuwa nikisema, nilisema, Joseph mwanangu, wewe ni nabii. Hilo ndilo ombi langu kwa vyovyote vile, nami ninaamini itatimia, kwamba Mungu atachukua kila kitu alichopata kunipa mimi na kukijumlisha maradufu mara maradufu na kukiweka juu ya mvulana huyo. Ndipo nitakapoondoka, yeye atapachukua mahali pangu. Amen. Sio mimi, ni ndugu Joseph, ni ndugu Branham anazungumziana kuhusiana na huyo ndugu Joseph ambaye ndiye leo anayesimamia huduma ya kanda, ambao nyie ambao hamkusikilika hata jina zenu kwenye jumbe leo mmekuwa kipingamizi.
Naenda kwenye ujumbe mwingine, usiogope ni mimi. Ulihubiriwa mwaka 62 mwezi wa 6 tarehe 29, paragrafu yake 54. Mke alikuwa pamoja nami kwenye mkutano huu na maskini Joseph ambaye amekuwa kama miaka 3 iliyopita. Na ninyi nyote mnajua hadithi hiyo, au labda mmesoma kuhusu Yusufu. Nilikuwa nikichukua maisha ya Yusufu, na daktari alikuwa ametuambia hatungeweza kupata watoto tena baada ya Rebeka kuzaliwa, kwa sababu alikuwa ni upasuaji na mke hangeweza kupata mtoto mwingine. 55. Nami nikaingia kwenye chumba kidogo kule Minneapolis, na nilikuwa nikilia pale mbele za Bwana, na ono likashuka na kusema, utapata mwana nawe utamwita jina lake Yosefu. Na kwa hiyo nikaanza kutangaza kwa watu wote, na hivyo basi kusubiri miaka 4, na kila mtu akasema, vipi kuhusu ule unabii kuhusu Yusufu? Nikasema atakuwa pamoja, usijali. Hey. Amen. 56, nabii anasema ndipo tukajua ya kwamba mke angekuwa mama tena, na kwa hiyo alipozaliwa ilikuwa ni msichana Sara, na kila mtu akaanza kunicheka, akasema mimi ulimaanisha Josephine, sivyo? Nikasema la, nilimaanisha Joseph. Daktari alisema, Bwana Branham, kasema afadhali tufanye operation ndogo hapo kwa sababu mkeo hawezi, si busara kumstahimili mtoto mwingine. Sikiliza nabii jinsi alivyojibu. 57, nikasema daktari, usithubutu kumgusa, tutapata mwana na jina lake ni Yusufu. Alikuna tu kichwa chake na kufanya hivyo na kuondoka zake. Na miaka 4 zaidi ilipita, na siku moja tukagundua kwamba angekuwa mama tena. Baadhi yao wakasema, je, huyu ndiye Yusufu? Nikasema sijui, lakini Yusufu anakuja. Maana Mungu hakuniambia lolote bado ila yale yaliyokuwa ya kweli. Na kwa hiyo nikatoka nje hospitalini na kumbusu alipopanda chumbani, chumba cha kujifungulia. Dakika chache nesi akashuka akasema, Mchungaji Branham ni nani? Nikasema mimi. Naye akasema una mvulana mzuri wa pauni 7. Nikasema Joseph mpenzi, umekuwa hapa kwa muda mrefu, baba amefurahi kukuona. Akasema ulimwita Yusufu? Nikasema hilo ndilo jina lake. Amen. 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 Sikiliza, naenda kwenye kufanywa wana wenye mamlaka. Ulihubiriwa mwaka 60 mwezi wa 5 tarehe 22 jioni, paragrafu yake ya 220. Nataka kumlea mvulana wangu mdogo kule nyuma Joseph. Nataka kumuona mimbarani, wakati ambapo naweza kuichukua Biblia hii nitakapofikia mahali ninapoweza kumuona Joseph mimbarani akihubiri kama kijana mwanaume aliyejazwa na Roho Mtakatifu, amepakwa upako na Roho wa Mungu yuko juu yake. Nami naamini atakuwa nabii. Amen. Sasa Branham anaamini atakuwa nabii. Wewe auamini kama ni nabii, wewe ni mpinga ujumbe. Sikiliza. Nami naamini atakuwa nabii. Siku ambayo nilipomuona miaka 6 kabla hajazaliwa, mnakumbuka nikiwaambia ya kwamba yeye yuaja. Kumbukeni nilivyomwita pale pale karibu na madhabahu bila kujua nilichokuwa nikisema, huku nikiwaweka watoto wachanga wakfu. Nilisema, Joseph, wewe ni nabii. Amen. Amen.
Huu ni ukweli mtupu usiopingika. Naenda kwenye kufanya wana wenye mamlaka hiyo hiyo, paragrafu yake ya 221. Na hivi majuzi, huku akisimama kule nje uani, alinijia na akasema, "Baba, hivi Yesu ana mkono kama wako?" Ndipo nikasema, "Vema, ndiyo mwanangu, kwa nini?" Akasema, "Nilikuwa nimeketi juu ya baiskeli yangu nikimngojea Sara, huyo ni dada yake mdogo, arudi nyumbani kutoka shuleni. Ameketi kule nje. Nisingemruhusu aende kule nje barabarani. Alikuwa ameketi nyuma namna hii." Kisha akasema, nikaangalia juu na akasema, nilipoangalia palitokea mkono kama wako wa vazi jeupe la mikono mirefu ukinishikilia. Kisha akasema, ulirudi juu. Akasema, je, huo uliorudi juu ni mkono wa Yesu? Nikamtazama mamaye, mamaye akanitazama. Tukaondoka tukaenda kwa Bibi Wood, popote alipo, ameketi hapa. Tukamwojioji kwa kila hali na kwa kila njia tuliyoweza. Lilikuwa ono aliliona. Ninapoweza kuona huo wakati ambapo mtoto Joseph anasimama, natumaini kuishi mpaka nimwone ameoa, endapo Yesu atakawia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwenda kumaliza mpendo. Kiu ya Maisha ilihubiriwa mwaka 57 mwezi wa 7 tarehe 28, paragrafu yake ya 14. Kwa namna fulani nilipokuwa kanisani kwetu, wengi wenu mnayanyunyizia katika ubatizo, ubatizo wa watoto wachanga. Hiyo ni sawa, tunajaribu kufuata Biblia. Yesu aliwachukua watoto wadogo na kuwabariki, tunawaweka wakfu. Na katika kumweka wakfu huyo mvulana mdogo madhabahuni, kwa namna fulani nilivuviwa kusema, Yosefu, wewe ni nabii wa Mungu, na labda ninapoondoka, naomba ya kwamba sehemu maradufu ya Roho ije juu ya Yusufu kwa ajili ya wakati ujao, kama ipo. Amen. Mimi naamini hilo, sina haja ya kulifikiria. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana ulikuwa na mashaka mpendwa, huyu alitabiriwa na mjumbe wako kwamba atakuja. Ndiyo Yusufu ambaye anakuja kukwambia mapenzi makamilifu ya Mungu. Press and play. Amen. Naenda kumalizia. Nitaenda moja ya siku hizi marafiki, nitaondoka duniani. Ninaomba ya kwamba Mungu atamchukua roho ambaye amenipa na kuweka sehemu maradufu juu ya mwanangu Joseph, kuangaza nuru nikiwa nimeondoka. Na kwa hiyo basi nilitarajia Billy. Billy ni mmoja wa wavulana wazuri sana ulimwenguni, hakuitwa kwenye huduma. Sasa sitaki kuondoka bila kuwa na mtu wa kuniwakilisha. Amen. Kuchukua na nafasi yangu nitakapoondoka. Amen. Blessed be the name of the Lord. Leo Wakongo wanajipiga kifua kwamba mimi ndio nitachukua na mahali pa ndugu Branham. Hapana, hapana. Mungu alimwandaa, alijua ndugu Branham ataondoka, na akajua makuhani watapanda kanuni zao za imani, akamhifadhi kijana Joseph kwa ajili ya kuwasha moto baada ya nabii kuondoka. Na anauwashaji huyo moto, anawaambia murudisheni Branham mimbarani, chezeni kanda makanisani mwenu, bibi harusi hahitaji tafsiri zenu. Hey, Mwenyezi Mungu atusaidie. Sikiliza kile nabii anazungumza, namaliza. Usinikasirikie ndugu, usinikasirikie. Malkia wa Kusini ilihubiriwa mwaka 58 mwezi wa 6 tarehe 20, paragrafu yake ya 11. Sina budi kuacha ulimwengu huu moja ya siku hizi, bali nataka kuacha nikiwa na moyo wa kweli Kwa kufanya niwezavyo kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwenda nikiwa nimevaa kivita, ndivyo ninavyotaka kwenda. Mungu na asaidie na amweke maskini Yusufu mvulana wangu mdogo hapa mahali pangu, ili aendelee na huduma Yesu akikawia. Ndugu yangu mpendwa, hili lilikuwa ni ombi la mjumbe wako yule unayesema unamwamini. Akasema najua nitaondoka moja wa siku hizi, ataondoka kama shujaa, amevaa vazi la kivita, ndugu Branham. Lakini aliomba kwamba Mungu na asaidie na amweke maskini Yusufu mvulana wangu mdogo, sio yule wa Ujerumani. Yule ndugu hayupo kwenye ujumbe, hayupo kwenye the table, hayupo. Sio yule wa Kongo Kinshasa, hayupo. Aliyoko kwenye ujumbe anayejulikana na nabii alimtanguliza ni ndugu Yusufu, ndugu Joseph Branham. Sikiliza na kurudilia tena, Mungu na asaidie, niko hapa, na amweke maskini Yusufu mvulana wangu mdogo hapa mahali pangu, ili aendelee na huduma Yesu akikawia. Hajasema uchukue wa huduma tano. Ndugu na dada, neema ni neema kama utaisikia. Kama bado mnapenda kubaki katika kanuni zenu za imani na mitengano na migawanyiko, basi ni nyinyi mmetaka. Lakini njia pekee ambayo inaweza kuturudisha sote pamoja, Mungu alimwandaa Yusufu. Alimwandaa Yusufu manake ni perfection. Yaani tunaenda kwenye ukamilifu. Turudie kwenye huduma ya kanda. Tumsikie, tusikie huduma iliyo kamili ambayo haimugawi bibi harusi. Na ndo anasimamia huduma ya kanda. Sikiliza. Sikiliza. Samani, nimezoea kuhubiri, najisikia kama tayari naanza kuhubiri. Samani, lengo langu ni kuweza kusoma tu hizi nukuu ili uweze kuandika hizo reference chini na ziweze kukusaidia. Inawezekana wachungaji walikwambia usimsikilize huyo, usimsikilize. Sisi tuliambiwa, samani kidogo, kuna kitabu hapa nitakichukua. Samani kidogo. Samani, sijui kama kiko hapa. Kuna hichi kitabu tuliambiwa si cha ndugu Joseph, si cha ndugu Branham. Na tulikuwa tukisomi, tuliambiwa si cha kwake, si cha nabii. Tulisikia, tukarisi, tukaambia na wengine bila kuchunguza. Lakini tuliposoma kwenye ujumbe, wapendwa vijana, hiki ni kizazi cha ujuzi wetu kuongezeka. Usiamini tu jambo unaambiwa ambiwa, chunguza. Tulipomsoma nabii akasema hichi kitabu kitajibu maswali mengi yaliyoko kwenye mioyo yenu. Utasikia wahudumu wanakuambia ukiona mtu anaanza kusoma soma sana ujumbe, hujua anataka kuanguka. Ni uongo. Wanajua ukisoma utagundua, na ukigundua utaachana na mifumo yao. Sikiliza. Tangu wakati huo, mwaka 60, mwezi wa 7 tarehe 16, bibi harusi amka, naenda kwenye paragrafu 271. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Baba, siwezi kusema ilikuwa ni kitu gani, sijui mimi, unaujua moyo wangu, bali mimi ni mwaminifu tu katika yale nisemayo. Wewe unanishuhudia Baba, nami nitanini hii ni mahali pazuri sana. Mungu, siku zangu zitakapomalizika, ningetaka kumuona mtoto Joseph akiwa ni mtu ambaye ningeweza kuiweka Biblia hii mkononi mwake, kwa sababu ile siku ya kuwekwa wakfu kwake wewe ulinena. Anaanza kumrudishia Mungu. Hey. Wewe ulinena ukasema, Joseph, wewe ni nabii. Nasikia watu wa Pentekoste kwenye kwa ujumbe wanakuambia sasa, kuna wengine wanaamini ndugu Joseph ni nabii. Oh, kumbe hata ndugu Branham amuamini kama nabii. Yeye ndo anasema, na sio yeye anasema, anasema hapa wewe, yani Mungu sasa, Wewe ulinena ukasema, Joseph, wewe ni nabii, ninaomba Mungu ya kwamba utajalia sehemu maradufu ya roho juu ya mvulana wangu, kama utanijalia tu kuishi na kukuletea watu mpaka nitakapokuwa mzee, alafu niiweke Biblia hii mikononi mwa mwanangu Joseph na kumwambia endelea na injili ile ile, yangekuwa ni maisha makamilifu baba. Kumbuka huyu ni ndugu Branham, ni jumbe mbalimbali. Kumbe aliyesema Yusufu ni nabii sio hata ndugu Branham. Anasema sikujua yale nilikuwa nikizungumzia, sikujua, lakini wewe ulisema. Sasa mimi ninaomba utajalia sehemu maradufu ya roho juu ya mvulana wangu, kama utanijalia. Ay. Na ndio maana ni kweli tutaona ni roho maradufu, kwa sababu hiki anachofanya anamrudisha Branham double mimbarani, to press play ndani ya makanisa. Sasa hivi imekuwa changamoto. Mungu atusaidie sana. Na kuna wandugu ambao walikuwa wajanja, walisoma hizi nukuu za ndugu Joseph. Naogopa kutaja jina ya mtu, ni watumishi wazuri, Mungu awabariki sana. Wakajijengea jina kwamba wao ndio ndugu Branham waliwazungumzia kutokana na Mathayo 24:45 kwamba wao ndio watakuja kushughulikia bibi harusi. Walikuja kufanya nini sasa? Ukisoma barua zao, ukirudia kwa mjumbe, wanampinga ndugu Branham. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yusufu anapokuja ukamilifu, anaambia watu mkitaka kuwa sawa, chezeni kanda za Branham kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hii ni tamu sana ndugu. Inawezekana ulikuwa hukubali kwa sababu haujasomewa, haujaliona limeandikwa wapi. Hii ni neema Mungu ametufanyizia ili huu ujumbe uweze kukufikia. Usisikilize makasisi, sikiliza kile ambacho mchungaji wa kizazi hiki amesema. Mungu ndo amesema Joseph Branham. Inawezekana umjui hata sura. Acha nimrudishe tena. Wewe ni nabii, ana roho maradufu. Huyo mnayemuona hapo sio nabii bubu, na ameenda jangwa akarudi akasema, Bwana ameniambia press play, chezeni kanda za ndugu Branham, rudisheni Branham mimbarani. Hakuna hata mmoja katika huduma tano itakayokamilisha bibi harusi, maana wote wanatengana. Ndugu, ni kweli, bila kutumia Roho Mtakatifu utampatia ndugu Joseph, utampatia high five kwamba ndugu, ni kweli unachokisema ni kweli. Sikiliza, twende kwenye kumalizia nukuu zetu. Twende kumalizia nukuu zetu. Naenda kwenye kuwa na mikutano ilihubiriwa mwaka 60 mwezi wa 6 tarehe 8, paragrafu yake ya 72. Rafiki, kifo hakimbadili mtu, inabadilisha tu makao yako. Nina mke mzuri sana, mke mtamu sana, anayeketi pale pale. Samani, hiyo tafsiri nimeiweka kwenye Google Translate kwa sababu hiyo ujumbe iko kwa Kiswahili. Anayeketi pale pale. Nina watoto watatu, wasichana wawili wawili na mvulana mdogo na Billy Paul. Nataka kuishi kwa ajili yao, lakini kusudi langu la kwanza ni kuishi kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya huduma yangu. Ya pili, ningependa kuishi muda mrefu vya kutosha hivi kwamba ningeweza kumwona mdogo wangu, samahani hapo, mtoto wangu Joseph akiwa ameketi pale akiwa mhudumu. Chukua roho kwamba nitamwacha, roho yangu na ije juu yake. Nilipomweka wakfu kwa Mungu, nikisimama pale mikononi mwa mama yake, sijui kulikuwa na watoto 10 ama 15. Nilipomnyanyua, roho alinishika na kusema, Joseph mwanangu, wewe ni nabii. Mungu, roho yangu ije juu ya mwanangu maradufu. Hey. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Wapinga Branham ni wengi sasa hivi, ni wengi. Sijali, lakini ukweli utakuwa umeupata. Kama utaendelea kupinga ni wewe. Paragrafu 73. Ninapofika mwisho wa njia nami siwezi kuendelea zaidi, ninataka kumpa Yusufu Biblia hii na kusema, mpenzi, kaa mwaminifu kwa Mungu. Ikiwa inachukua kila kitu kilichopo, unabaki mwaminifu kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo inatimia hiyo andiko. Ndugu Joseph apatani na wahudumu wowote kwa ajili ya huu ujumbe. Yeye anaweka msisitizo watu wacheze kanda, wamwachie ndugu Branham uwanja aseme na bibi harusi. Naamini mnaanza kuelewa kwa nini yeye anakazia hiyo huduma. Ni kwa sababu Mungu alimwandaa baada ya nabii kuondoka kuwepo na mtu ambaye atakuwa na roho maradufu, ambaye kwanza asili yake ni mkali, asimame na siweze kupatana na huduma tano yoyote na kuambia ukweli, mkitaka kuwa sawa chezeni kanda. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, naenda kwenye Je, maisha yako yanastahili Injili, ilihubiriwa mwaka 63 mwezi wa 6 tarehe 30 jioni, paragrafu yake ya 297. Nilidhani labda Billy angelihubiri Injili. Mungu kamwe hakumwita. Lakini ninaamini Joseph, hata akiwa mvulana mdogo, mvulana mkorofi jinsi alivyo, ninaamini ya kwamba Mungu amemwita. Hiyo ndiyo sababu watoto wadogo hawawezi kusikilizana naye. Yeye ni kiongozi. Hey. Haiko kiongozi wa kabila lao. Amen. Na mimi nabii anafanya kigugumizi mara tatu. Na mimi ninajua Mungu amemwita. Sasa wewe ambaye unabishana na huyu nabii, haujawahi kuamini ujumbe wa Branham. Yeye anasema na mimi ninajua Mungu amemwita. Ninataka kumfunza katika njia ya neno, njia ya neno la Bwana, hivi kwamba hata liacha neno hili. Sikiliza, ninataka kufanya hivyo mimi mwenyewe, sio Neville, sio Collins, sio Billy Paul. Ninataka kufanya hivyo mimi mwenyewe, kama Mungu akipenda, na nitakapokuwa mzee na niketi nyuma na ninaweza kumwona pale amesimama mimbarani kasema, injili hii hii baba yangu aliitetea. Yeye ameketi pale mzee na hawezi usiku wa leo, bali ninataka kupachukua mahali pake na kuchukua nafasi yake, nisimame pale. Yule aliyechukua na nafasi ya nabii huyo sasa anajitokeza. Ndipo nitaangalia juu na kusema, Bwana, jalia mtumishi wako aondoke kwa amani. Hilo ndilo ninataka kuona sana mpaka wakati huo utakapowadia. Amen. Amen. Nadhani itawasaidia wapendwa wale ambao mlikuwa na request nukuu. Mungu awabariki sana. Tunakula bila, yani tunakula tunashiba. Hatuhitaji tena tafsiri. Unajua ndugu Branham, yani ukitaka kuelewa muhuri wa tatu, rudi tena kwenye nyakati saba za Mjumbe ameshaelewesha, tuachie. Huu ni ujumbe usiogoshiwa. Unamfanya bibi harusi anampenda ndugu yeyote, haijalishi anatoka wapi. Maana hawa huduma tano ndo wameleta mitazamo na mafundisho tukatengana wapendwa. Bibi harusi, kwa nini usilione? Lishike lile ono. Sikiliza, kazi ni imani katika matendo. Ilihubiriwa mwaka 65 mwezi wa 11 tarehe 26, paragraph 278. Nikarudi kwenye Biblia, nayo ilikuwa kwenye gari langu, na nilipofanya hivyo Upendo ulikuwa umefunua mahali pale ambapo Nathani alikuwa ameketi, na Daudi alisema, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, nilimtoa katika hilo zizi la kondoo, toka katika kuwalisha hao kondoo wachache wa baba yake, nami nikamfanya jina kuu kama mtu mkuu. Si nini yote, jina lililo kuu kuliko yote, lakini kama tu mtu mkuu. Kamwe sikumfanya Billy Graham, lakini nini, nilimpa jina. Unajua, kasema nimemfanya jambo hilo, lakini kasema siwezi kumwacha anijengee hekalu, lakini mwanawe. Na mara tu iliposema wanawe, lo jamani, hilo hapo nikasema Joseph, hiyo ni kweli. Hey, Mungu we. Sikiliza, namaliza. Nikaenda nyumbani moja kwa moja. Kumbuka alikuwa anasikiliza historia ya Daudi. Daudi hatajenga hekalu, lakini mwanawe, aliposikia mwanawe, nabii akaelewa, asema Joseph, hey. No, ambaye tuko naye uwanjani sasa hivi, ambaye anashughulikia bibi harusi, anasema hey, bibi harusi, mumekuwa mumetengana sana. Huyu amekuwa imefunuliwa, huyu haijafunuliwa, huyu ameshakuja, huyu hajaja, huyu ngurumo saba, huyu siziamini, huyu kusuka, huyu sio, sisi hatuamini katika kusuka, oh, wake wengi. Lakini Joseph anakuwa hey, bibi harusi, mumechanganyikiwa sana, rudini kwenye mstari. Press and play. Hiyo ndio perfect will of God kwa wakati tunaoishi. Sikiliza, 280. Nikaenda nyumbani moja kwa moja, na huyu hapo maskini jamaa huyu mkubwa sana, mama maskini mvulana mkubwa, ilikuwa ni vigumu kwake kutembea, akapitia uwanjani, nikakimbia nikamkumbatia na kusema, mpenzi, Joseph yuaja, Joseph yuko njiani. Hey, ndugu na dada, naamini imekuwa ni siku nzuri sana, imekuwa ni siku ya faraja sana. Naamini umesikia yote ambayo Mungu amezungumzia kuhusiana na huduma ya ndugu yetu Joseph. Naamini yote umeyapata. Ni wakati wa kwako sasa kurudi katika mstari wa neno, kusikiliza kile ambacho Mungu ametuahidi katika wakati wetu. Huyo ndio ndugu Joseph. Ni mengi tu ambayo ndugu Branham anamzungumzia na mengine zaidi. Mungu ataendelea kuwabariki. Shalom. Tukutane tena kwenye kipindi kingine, tutakuwa na mengi sana ya kuzungumzia kwa sababu ya kwa ajili ya mapenzi makamilifu ya Mungu. Naamini hii itakuwa baraka kwa wana na binti za Mungu. Shalom, na muwe na amani ya Bwana mahali popote ambako video itawafikia. Mwambie na mwingine kwamba tumezipata zile nukuu kuhusiana na ndugu Joseph Branham.